Bana, mambo vipi?
Asee, safi sana.
Kwa mtu ambaye hakufahamu ndo nakuona kwa mara ya kwanza, unaitwa nani?
Kwa majina mi naitwa Daniel Molel, ni mkazi na mwenyeji wa mkoa wa Lindi.
Ndio. Sawa. Sasa kwanza kabla hatujaendelea, napenda nikupe pole kwa msiba wa aliyekuwa mtu wako wa karibu au mchumba wako.
Asante sana na nashukuru.
Ndio. Ulipokea vipi taarifa ya Neema kwamba amefariki siku ya tarehe 16 Novemba ya mwaka 2024?
Kwa kweli kama binadamu wengine, jambo hili limeniumiza sana, nimejisikia vibaya na nilipokea kwa namna ya kipekee kwa sababu Neema alikuwa ni mtu wangu wa karibu kama ambavyo mliona kwenye mitandao ya kijamii tulikuwa tukipostiana, lakini pia tulikuwa tunashirikiana katika masuala ya kibiashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli nilipokea kwa huzuni kubwa na iliniuma sana.
Sawa sawa. Hiyo taarifa ilikukuta ukiwa Arusha au ulikuwa Dar es Salaam?
Taarifa nilipata nikiwa Arusha. Neema tuliachana kwa sababu alikuwa Arusha wiki iliyopita tulikuwa naye.
Mliachana kwa maana hamkuwa wapenzi tena au?
Hapana, maana yake yeye alitoka Arusha kuja Dar es Salaam kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Kwa hiyo mimi nilipata taarifa nikiwa Arusha, lakini yeye pia alikuwa Dar es Salaam kwenye jengo ambalo limedondoka.
Ndio. Ni vipi kwa upande wa biashara, kuna namna mlikuwa mna share kabla hatujaenda, mlikutana vipi? Mlikuwa mna share biashara au ilikuwa vipi?
Ni kweli kuna biashara tulikuwa tunashare na Neema kwa sababu tulikuwa na frame.
Ndio. Ndio.
Hapa Arusha tuna frame tatu ambazo namiliki mimi, lakini pia Dar es Salaam tuna frame mbili, ya moja ya Neema lakini moja tunashare kwa sababu tulikutana kwenye masuala ya kibiashara Kariakoo pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashare kwenye biashara, lakini ana biashara yake na mimi pia na biashara yangu na zingine tunashare.
Kwa mtu ambaye alikuwa mfahamu Neema, maana watu wengi tumemfahamu baada ya kuwa amefariki au amekutwa na tatizo hilo. Kwa mtu ambaye amfahamu alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli Neema nashindwa kumwelezea kwa sababu binafsi alikuwa ni mtu wangu wa karibu, lakini pia alikuwa ni mwanamke ambaye anajua nini maana ya kupenda, lakini pia alikuwa anatambua majukumu yake kama mwanamke, kwa sababu nilikuwa bado sijamuoa, lakini alikuwa ananijali, alikuwa anaonyesha ushirikiano katika masuala ya kibiashara, japokuwa tulikuwa bado hatuna watoto, kwa sababu mahusiano yetu kwa sasa yana mwaka mmoja.
Ndio. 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 Ndio.
Tulikutana mwaka jana kwenye masuala ya kibiashara.
Ndio.
Nikatokea kumpenda sana na yeye akawa amenipenda. Kwa hiyo Neema kwa kweli alikuwa ni mwanamke wa kipekee. Nilitamani hata kuwa naye hata kama mwanamke, lakini sasa Mungu amependa na hauwezi ukakosoa.
Aisee, pole sana kaka. Na ulichukulia vipi kama ambavyo umesema kwamba ulijisikia vibaya? Huo ujumbe umesema uliupokea ukiwa wapi na ulipokea saa ngapi? Kwa sababu tukio lilitokea siku ya tarehe 16 asubuhi, ilikuwa ni asubuhi.
Tukio nilipokea kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Nilijaribu kuwasiliana, tulikuwa tunawasiliana toka majira ya asubuhi kwa sababu tuliachana alfajiri akawa ameondoka, na baadaye nikajaribu kumtafuta.
Ndio. Ndio.
Niliposikia kwenye vyombo vya habari kwamba kuna ghorofa limedondoka, nikawa nawasiliana naye, nilikuwa na chat naye, tulikuwa tunawasiliana mawasiliano ya kawaida.
Ndio.
Baadaye mawasiliano yalivyokatika, nikahisi kuna jambo, na nilijaribu kuwasiliana na watu waliokuwa naye jirani pia kwenye jengo lile, sikupata mawasiliano.
Ndio. Ndio.
Kwa baada ya muda nikaingia kwenye mitandao ya kijamii, nikaona ametrend sana, nilipoona nilisikitika sana na nikaamua kutafuta usafiri na nilifika eneo la tukio na ndipo nilipokuta na nikapata taarifa kwamba yuko miongoni mwa watu walioumia lakini pia waliofariki kwenye ajali hiyo.
Ndio. Ndio. Ulienda Mbeya juzi kwenye mazishi Tunduma, na napenda nijue experience yako wewe pamoja na wazazi wake ilikuwa vipi, labda wazazi wanakufahamu na vitu fulani kama hivyo.
Kiukweli wazazi wa Neema walikuwa wanifahamu.
Ndio.
Last time nilitaka kwenda kujitambulisha lakini hatukupata nafasi kwa sababu ya ubizi wa kibiashara.
Ndio.
Kwa hiyo Neema sikuweza kwenda kwa wazazi wake kabla, lakini mpaka sasa nimehudhuria kwenye mazishi, na baada ya kufika pale nilifahamisha pia familia kwamba Neema tulikuwa naye, na wazazi walisikia, walifarijika kwa kweli, lakini ndio hivyo hatukuweza kujitambulisha kabla ya uhai wake.
Ndio. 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 Baada ya hapo sasa mipango yako iko vipi? Utaendeleza biashara hapa Dar es Salaam au unarudi utakuwa Arusha? Hebu tuambie experience yako iko vipi?
Kwa sasa nitaendelea na biashara japokuwa vitu vingi vimepotea, lakini kwa sababu Sisi wafanyabiashara, hakuna biashara isiyokuwa na changamoto. Hii ni changamoto ya kibiashara tumepokea na tunaendelea na changamoto hizo, na nitaendelea kwa sababu nina biashara kubwa Arusha, nina frame tatu kama nilivyoeleza kwamba ninafanya biashara ya spare, ninafanya biashara ya nguo, lakini pia nina store ya mazao, ninauza mahindi, lakini pia maharage na mchele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo biashara nyingine zitaendelea, zile ambazo tulikuwa tunashare, kuna document zote wazazi wake nimeweza kuwaeleza kwa namna ambavyo tulikuwa tunafanya naye biashara.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
I say pole na naendelea kukupa pole kwa namna ambavyo uligusa.
Asante.
Kwa wale watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi karibu, tunafahamu ghorofa ilikuwa na watu wengi. Kuna watu ambao labda umewaona na wenyewe wamekutwa na tatizo kama NEEMA, yani kwa maana ya kufariki, labda ulikuwa ukiwafahamu ukiwa unaenda kwa NEEMA unakutana nao?
Kwenye eneo lile ni vigumu kusema kwamba kuna watu nimewaona, lakini majeruhi na watu waliofariki ni wengi, ni wengi, lakini sikuwafahamu wengine kwa sababu baada tu ya tukio kutokea.
Ndio. Ndio. Pole kwa namna ambavyo uligusa.
Asante.
Kwa wale watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi karibu, tunafahamu ghorofa ilikuwa na watu wengi. Kuna watu ambao labda umewaona na wenyewe wamekutwa na tatizo kama NEEMA, yani kwa maana ya kufariki, labda ulikuwa ukiwafahamu ukiwa unaenda kwa NEEMA unakutana nao?
Kwenye eneo lile ni vigumu kusema kwamba kuna watu nimewaona, lakini majeruhi na watu waliofariki ni wengi, ni wengi, lakini sikuwafahamu wengine kwa sababu baada tu ya tukio kutokea.
Ndio. Ndio. Ndio.